Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mwanza ya Sekou Toure imeandaa kambi maalum ya uchunguzi wa matibabu kwa wananchi mbalimbali wa mkoa huo na mikoa ya jirani. Daktari mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Bahati Msaki, ambaye pia ni daktari bingwa wa watoto, anaeleza sababu ya kuwepo kwa kambi hiyo.
Tunafanya kambi ya madaktari bingwa kwa sababu tayari tuna madaktari bingwa wa kutosha. Jumla tuna madaktari bingwa 13 na pia tumefanya maboresho makubwa. Kwa mfano kama maabara tumenunua reagents za kutosha, vipimo vinafanyika vyote, madawa tumeweka ya kutosha, kwa hiyo dawa zote zinapatikana hapa. Na idara nyingine zote tumeboresha. Kwa mfano idara pia ya radiology tumenunua mashine mpya za kisasa na vipimo vingi vinafanyika. Kwa hiyo katika kutangaza huduma zetu nzuri, tukaona tufanye kambi ya madaktari bingwa ambayo itafanya wananchi waweze kupata huduma zote nzuri ambazo tumeboresha, waweze kujionea wenyewe. Tutafanya madaktari bingwa sisi ambao tuko hospitalini hapa, lakini pia tutashirikiana na hospitali ya Bugando.
Kambi hiyo ambayo itafanyika kwa siku 5 kuanzia Jumatatu ijayo Novemba 15 na kumalizika Ijumaa Novemba 19, itajumlisha madaktari wapatao 15 kutoka katika vitengo tofauti pamoja na vitengo vya maabara, famasia na mionzi.
Tutakachofanya, tutagawana. Kuna kundi la watumishi ambalo litaendelea na huduma kama kawaida katika wodi zetu, idara ya OPD emergency pamoja na inpatients. Kwa hiyo kutakuwa kuna timu ambayo itaendelea kutoa huduma kama kawaida, lakini kutakuwa kuna timu nyingine ambayo itaenda kutoa huduma ya kambi.
Madaktari Igbeti Rauya na Kasmiri Kigoya na mtaalamu wa mionzi Donatus Wasinzo wanaelezea utayari wa hospitali ya Sekou Toure katika kuwahudumia wananchi katika siku hizo maalum za kambi.
Katika idara yetu tunapokea wagonjwa wenye matatizo ya magonjwa mbalimbali kama ya moyo, kisukari, matatizo ya ini, matatizo ya figo na matatizo mengine ya madonda ya tumbo. Na pia tuna kliniki mbalimbali watu wenye matatizo ya TB, matatizo ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na matatizo pia wanaohusika na madawa ya kulevya wanaotumia au tunawaita walioathirika na madawa ya kulevya. Na tunapenda tutoe wito kwa wagonjwa wote wenye matatizo kama hayo kwenye kanda hii ya Ziwa. Wanakaribishwa sana waje Sekou Toure ili waweze kupata hizo huduma mbalimbali kwenye idara ya tiba. Na kwa sasa hospitali kwa ujumla kama hospitali ya Sekou Toure imeboreka, kwa maana tunaweza kutoa huduma mbalimbali kama tulivyozisema, lakini pia sababu mara nyingi magonjwa yetu ya tiba, ili tukamilishe uchunguzi vizuri, unaenda na vipimo mbalimbali ambavyo na tumeweza kuboreshewa kwa kuwekewa vipimo vya hali ya juu kama CT scan, na maabara zetu zina mashine za kisasa nzuri za kuweza kutusaidia kuweza kufanya matibabu sahihi kwa wagonjwa wetu, ikiwemo mashine ya inaopima full body picture, kuona picture nzima matatizo ya damu, lakini tunaweza tukaona biochemistry machine ambayo inaweza katuona matatizo mbalimbali kwenye figo, electrolyte balance na matatizo mengine ya moyo. Tunaweza kufanya echo kwa ajili ya kuchunguza matatizo mbalimbali ya moyo, kama mtu labda moyo umeshindwa kufanya kazi kutokana labda na pressure, lakini na matatizo mengineo ambayo yanaweza kapelekea moyo ukashindwa kufanya kazi vizuri.
Wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani tunamkaribisha katika hospitali ya mkoa ya Rufaa Sekou Toure kuja kufanya uchunguzi wa kinywa na meno, na tunashauri mwananchi yoyote au binadamu yoyote anatakiwa kutazamwa, kuchunguzwa kinywa na meno angalau mara mbili kwa mwaka. Ile ukichunguzwa, tunaweza tutolee mfano, mwezi unachunguzwa mwezi wa kwanza, unatakiwa pia uchunguzwe mwezi wa sita, ili kuepuka matibabu ambayo yanaweza kuja kukupa gharama kubwa badala ya kuchunguzwa tu peke yake. Na uchunguzi hauwezi kuchukua muda mrefu, unachukua muda mchache kwa sababu unachunguzwa katika mazingira ambayo wewe hukuwa na tatizo.
Lakini umekuja tu kufanyiwa uchunguzi. Na pamoja na hayo, matibabu yatakayofuata yenyewe yatakusaidia wewe kuepuka gharama kubwa zaidi zitakazokuja kutokea mbeleni.
Na tunapenda kuwakaribisha wakazi wa Mwanza, wakazi wa kanda ya Ziwa na mikoa mingine mnaweza kufika hapa mpate fursa ya kukutana na hawa madaktari kwa ajili ya kuweza kupata huduma ya matibabu mbalimbali na ushauri wa kibingwa kutoka kwa hawa madaktari watakao kuwepo hapa.
Kaimu mkuu wa kitengo cha akina mama na watoto Dr. Innocent Kaiza, mbali na kujiandaa kwa kambi hiyo, anatoa ushauri kwa akina mama huku akielezea matatizo yanayojirudia mara kwa mara wanapopokea wagonjwa.
Matatizo makubwa ambayo yanaleta changamoto ni kutokwa damu nyingi baada ya kujifungua, kifafa au presha kuwa juu wakati wa ujauzito. Hayo ndiyo magonjwa au matatizo ambayo yamekuwa yakituletea changamoto hasa hasa katika hospitali yetu ya mkoa wa Mwanza. Vile vile upungufu wa damu wakati wa ujauzito kwa wakina mama wetu. Tunashauri sisi kwa kuwa watoa huduma, kwa kuwa katika kukinga hili tunabidi tuanze kuboresha au kuongeza nguvu kwenye kliniki zetu wanapohudhuria huko, ili wale wenye matatizo ya pressure ziweze kugundulika mapema na waweze kuanza matibabu mapema. Wenye upungufu wa damu basi waweze kugundulika mapema na kupewa dawa za kuongeza damu, na vile vile kufanya uchunguzi wa viashiria vingine au sababu zingine zinazosababisha upungufu wa damu wakati wa ujauzito.
Ushauri kama huo unatolewa pia na Dr. Igbeti Rauya akitaka watu wabadili mitindo ya maisha na kufanya mazoezi ili kulinda afya zao.
Inabidi tubadili mtazamo wetu wa maisha, kwa maana ya tuwe tunapendelea kula chakula mlo kamili wenye virutubisho vyote, na pia tuwe tupendelee sana kutenga muda wetu kufanya mazoezi mbalimbali. Yani at least kwa tunasema hata kwa siku uwe na dakika 30 au 45 za kufanya mazoezi mbalimbali. Mazoezi yanaweza kuwa mepesi tu kama vile kuruka kamba.
Daktari Atanasi Ngabagumbi wa kitengo cha upasuaji, yeye anaelezea aina ya uvimbe ambao binadamu anaweza kupata na namna ya kukabiliana nao.
Uvimbe unaweza kuwa ni uvimbe ukiwa upo katika ngozi zetu, unaweza ukawa uvimbe ukiwa kwenye misuli ndani. Kwa hiyo mtu akiona uvimbe katika sehemu yote ya mwili wake, basi ajue kwamba anaweza akapata huduma akatibiwa. Lakini pia tuna vipimo ambavyo vinaweza vikafanyika hapa Sekou Toure, na pale ambapo tutahitaji vipimo vya kibingwa zaidi kutoka Bugando, tuna mahusiano ya karibu na hospitali ya Bugando, tunaweza kukuandikia kipimo ukaenda ukapima Bugando, baadaye tukapata majibu na tukaendelea kuhudumia. Lakini jingine ambalo wananchi pia wanapaswa kufahamu ni kwamba kuna matatizo mengine ya upasuaji ambayo huwezi ukayaona. Unaweza ukawa na matatizo ya upasuaji ambao yako katika mfumo wa chakula. Sasa hayo hutayaona, ila utapata dalili. Sasa cha muhimu tu ni kwamba unapoona una dalili zozote zile za tatizo la tumbo ambazo zimekuwa ni dalili za muda mrefu, ni vizuri sana ukaja hospitali, na unaweza ukaja hapa hospitali kwetu Sekou Toure, tutafanya tathmini na tutafanya vipimo, tutaweza kujua hilo tatizo lako ni tatizo tu la kutibiwa kwa dawa za kawaida au ni tatizo ambalo linahitaji huduma za upasuaji. Kwa hiyo usijiamlie mwenyewe, ujipe nafasi uonane na wataalamu ili wataalamu waweze kusaidia kuweza kupambanua na kujua ni tatizo la aina gani na linahitaji tiba gani.
Ni wazi baada ya madaktari hawa mabingwa kuwaona wananchi watakaojitokeza, vipo vitengo ambavyo itahusika ama kusaidia matibabu na kushauri ama kumalizia kwa kutoa dawa. Moja ya vitengo hivyo ni kitengo cha maabara ambacho wananchi watatakiwa pia kwenda huko ili kupata huduma kabla madaktari hawajafanya maamuzi ya mwisho. Fidelis Marcel ni meneja wa maabara katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure.
Napenda kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Mwanza pamoja na mikoa ya jirani kuja kupata huduma ya vipimo katika maabara yetu ya hospitali ya mkoa wa Sekou Toure. Sasa hivi tumeboresha huduma na huduma zetu zimeboreka sana.
Tuna vifaa vya kisasa ambavyo vinaweza kupima magonjwa yote, lakini vile vile huduma zetu zinapatikana muda wa masaa 24 na vile vile gharama yake ni ndogo. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha wananchi kuja kupata huduma ya vipimo kwa ajili ya kutambua magonjwa yao.
Nipo hapa kwa ajili ya kuwakaribisha kwenye huduma yetu mpya ambayo tunatoa kwa sasa, huduma ya kipimo cha CT scan. Hospitali yetu imepata mashine mpya ya CT scan ambayo inaweza kusaidia kufanya vipimo mbalimbali ambavyo vitasaidia kugundua matatizo mbalimbali kwenye mwili wa binadamu. Vipimo hivyo tunafanya CT scan ya kichwa, tunafanya kwa ajili ya tumbo, kwa ajili ya kifua na kwa ajili ya sehemu mbalimbali za mwili kama miguu na mikono kwa ajili ya kuangalia shida mbalimbali ambazo zitakuwepo.
Baada ya kuonana na madaktari na kupata vipimo, hatimaye mwananchi sasa atatakiwa kwenda famasi kwa ajili ya dawa, na hapa atakutana na mfamasia Daktari Olomi, mkuu wa kitengo cha famasia, akiwa na wenzake.
Hapa tunahudumia wagonjwa kwa kuwapatia dawa walizoandikiwa na madaktari, na kama mnavyoona hii idara ina dawa nyingi za kutosha. Kwa hiyo tunawakaribisheni wananchi wote wa Mwanza. Kutakuwepo na kliniki bingwa ya madaktari ambapo kutakuwepo na madaktari wa kupima, wa kutibu pressure, madaktari wa kutibu magonjwa ya kina mama, wa kutibu watoto na magonjwa ya kina baba kama tezi dume. Kwa hiyo dawa zote zinapatikana kama mnavyoziona hapa. Dawa ni za kutosha. Pia tunahudumia bima mbalimbali. Pia kwa wale wagonjwa ambao ni wazee ambao kwa utaratibu wa serikali wamesamehewa kulipia matibabu, pia wanapata huduma hapa na wanapata dawa zote wanazoandikiwa bila kulipa. Pia watoto wa chini ya miaka 5 wanahudumiwa.
Hivi ndivyo hospitali ya rufaa ya Sekou Toure chini ya uongozi wa Daktari Bahati ilivyojiandaa kwa kazi hii ya siku 5 kuwahudumia wakazi wa Mwanza na viunga vyake.
Napenda kuwatangazia wakazi wa Mwanza na mikoa ya jirani kwamba kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 19 mwezi wa 11 tutakuwa na kambi ya madaktari bingwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure. Kwa hiyo tunawakaribisha waweze kujitokeza kwa wingi ili waweze kupata huduma zetu.